BMG pamoja daima.
Ikiwa ni sehemu ya uelimishaji jamii, tumewaita hapa waandishi na wahariri walioko mbele yako kwa lengo la kuwashirikisha na kuhamasisha kazi na majukumu ya TFDA na kujadiliana nao kwa pamoja namna tunavyopambana katika kuhakikisha kuwa soko la Tanzania lina bidhaa ambazo ni salama ili kumlinda mlaji. Kazi hii si rahisi na inahitaji ushirikiano wa karibu kati yetu sisi TFDA, waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla. Na kupitia vyombo vya habari tunaweza kuwafikishia wananchi wengi zaidi kupata taarifa ili waweze kufanya maamuzi sahihi wakati wa kuchagua, kununua, kutumia bidhaa zinazodhibitiwa na TFDA katika soko. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao kazi hiki kitafanyika kwa siku moja kwa kuwakutanisha waandishi wa habari, wahariri wa kanda ya Ziwa, ambao katika siku ya kwanza washiriki ni wahariri na waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza na Shinyanga, na katika siku zinazofuata tutakwenda kwenye mikoa mingine ya kanda ya Ziwa. Malengo ya kikosi kazi hichi au kikao kazi hiki ni kuwaelimisha juu ya mahitaji ya sheria zilizopo za kudhibiti usalama, ubora na ufanisi wa vyakula, dawa, vipodozi, vifaa tiba na vitendanishi, kuainisha majukumu na kazi mbalimbali za Mamlaka ya Chakula na Dawa, ikiwa ni pamoja na kuonesha mchango wa vyombo vya habari katika kulinda afya ya jamii, kukumbushana juu ya wajibu wa kila mmoja wetu kwenye kusimamia afya ya jamii, ikiwa ni pamoja na kufuata sheria na kanuni zilizowekwa kwa hiari. Tunapenda sana kutumia neno kwa hiari ili isije ikawa utekelezaji wa sheria hii unakuwa ni mashuruti. Hatutaki kumshurutisha mtu, lakini tunaamini kabisa kwamba mkielewa kuhusiana na sheria hii, mkaielimisha jamii, basi kila mtu atakuwa kwenye nafasi ya kuweza kutii hizi sheria bila shuruti, watatii sheria kwa hiari. Kuendeleza ushirikiano kati ya TFDA na vyombo vya habari ili kurahisisha kazi ya udhibiti wa bidhaa na pia kufahamu mahitaji ya wadau wetu pamoja na nyie waandishi wa habari kwa lengo la kuboresha huduma zinazotolewa na hii taasisi ya Mamlaka ya Chakula na Dawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, yani 2015-16 na 2016-17, TFDA imefanikiwa katika kutekeleza malengo yake ya mkakati katika kudhibiti ubora, usalama, ufanisi wa chakula, dawa, vipodozi, vifaa tiba na vitendanishi. Katika hiyo miaka miwili kumekuwa na ongezeko la usajili wa bidhaa. Mamlaka ya Chakula na Dawa huwa ina hakiki ubora kwa kusajili bidhaa, alafu inaziweka kwenye orodha ambayo tunatarajia kwamba kila anayeingiza bidhaa hizo awe ana mahali anapofanyia reference, yani mahali ambapo anaweza kusema kwamba orodha ni hii, kwa hiyo napaswa kuingiza bidhaa ambazo mamlaka imeziweka katika hiyo orodha. Na hivyo tumeweza kusajili bidhaa takriban 9,180, hali ambayo inaonyesha kumekuwa na ongezeko la uelewa wa matakwa ya sheria miongoni mwa wafanyabiashara ukilinganisha na 7,010 ambayo ilikuwa ni mwaka 2015-16. Kwa hiyo tunaona kwamba ongezeko hilo la takriban bidhaa 2,000 linaonyesha kwamba watu wanaendelea kukidhi matakwa hayo ya kisheria kwenye usajili. Lakini mgeni rasmi, katika eneo lingine la usajili wa majengo, sisi tunahakikisha kwamba tuna jukumu la kuhakikisha kwamba pale ambako hizi bidhaa tulizozisajili sasa na kuziruhusu ziingie mjini, tuna wajibu wa kuangalia pia zinawekwa wapi, ili kuweza kuhakikisha kwamba ule muda ulioandikwa wa kuisha matumizi kweli unaweza kufikiwa kwa kuwa na eneo bora zaidi la kutunza hizo bidhaa. Kwa hiyo usajili wa majengo ni kazi yetu ya msingi pia, ambako tumeweza kusajili takriban majengo 14,606 ukilinganisha na majengo 9,000 katika mwaka 2015-16. Lakini pia mamlaka hutoa vibali vya kuingiza na kusafirisha bidhaa zinazodhibitiwa na TFDA nje ya nchi. Na labda hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme kitu kidogo kwamba wafanyabiashara mara nyingi wamekuwa wakileta hizi nyaraka wakati mzigo umeshasafirishwa au mzigo umeshafika Sirari au umeshafika kwenye Mtukula au sehemu yoyote ile. Kwa hiyo pale ambako anaona mzigo umefika alafu ameulizwa kibali, ndio anakimbia kwenda kutafuta kibali cha mamlaka.
Hii imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye udhibiti, kwa sababu unapozuia sasa ili kutimiza lengo letu la msingi la kuangalia ubora wa hiyo bidhaa, imekuwa ikiitwa ucheleweshaji. Kwa hiyo mfanyabiashara analalamika kwamba huu ni ucheleweshaji, lakini ukiuliza lini ulileta nyaraka yako ili sisi tuweze kutimiza sasa lengo letu la kupima, kuangalia nyaraka, kumtambua huyo aliyezalisha, inakuwa inatoa kwenye nafasi ngumu sana ya kusimamia hiyo kazi yetu sisi ya msingi. Kwa hiyo uingizaji wa bidhaa nchini kwetu sisi ni eneo ambalo ni nyeti sana, na hivyo tumeweza kutoa mfano vibali takriban 2880 kwa mwaka wa fedha uliopita, na kati ya maombi 2887. Kwa hiyo utaona kuna maombi hapo ambayo yalikataliwa, na hiyo ndio kazi yetu sisi ya msingi, kwamba pale ambapo tutakuwa hatujaridhika na ubora na usalama wa bidhaa husika, basi sheria inatupa nguvu za kukataa ili huo mzigo uweze aidha kuteketezwa au kurudishwa kule ulikotoka. Ni kazi ambayo tunaifanya kwa umahiri sana, tunaifanya vizuri bila kumuonea mtu yoyote, pale ambapo tunakuwa tumejiridhisha kwamba bidhaa hiyo haijafikia viwango vya ubora na usalama. TFDA pia hufuatilia na kufuatilia kwenye soko, kuondoa na kuteketeza pia bidhaa hizi pale ambapo tutajiridhisha kwamba bidhaa hiyo haina ubora, lakini ilifika kwenye soko au iliharibika ikiwa tayari kwenye soko, basi tuna utaratibu wa kwenda kwa siri kwenye soko kupitia mpango maalum ambao inaitwa post marketing surveillance. Tunachukua sampuli kimya kimya, tunazipima, halafu tunafanya maamuzi kama hayo ya kuharibu, kuondoa, kuteketeza. Na si zoezi ambalo huwa tunalifanya sana kwa kusema kwenye vyombo vya habari, lakini kuna kazi kubwa sana ambayo inafanyika. Kwa mfano kwa mwaka wa fedha uliopita tulichukua sampuli 594 mbalimbali tukazipima na kufanya maamuzi hayo ya kiudhibiti. Na pale ambapo tutaona kwamba ni jambo ambalo linaweza likaleta madhara makubwa kwa maana ya kuweza kuumiza mwananchi, basi pale huwa tuna utaratibu wa kutoa matangazo kwenye vyombo vya habari ili sasa pia mlaji aweze kutusaidia kuitambua bidhaa hiyo ikiwa kwenye soko. Pia mamlaka imesogeza huduma zake kwa jamii, hasa katika uchunguzi wa sampuli, ikiwemo kuongeza hizi maabara ambazo zinahamishika, na najua katika kanda ya Ziwa pia hizo tayari zipo, ziko hapa makao makuu na maeneo mengine mawili, lakini pia tumeongeza maabara zingine tatu ambazo za kuhamishika, na tunatarajia kwamba itakwenda pale mpakani Sirari, alafu itakwenda Geita na sehemu nyingine moja sikumbuki, lakini Mtukula pamoja na Mtukula. Kwa hiyo zitakuwa ni hizo ni maabara ambazo zinatupa angalau indication tu ya haraka kwamba bidhaa hii ina shida au haina shida kabla tujaifikisha katika maabara kuu kwa ajili ya kuweza kuthibitisha, confirmation test zinaitwa. Lakini pia tuna ofisi za kanda 7, Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi nzima tuna ofisi 7 ikiwemo hii ya kanda ya Ziwa. TFDA imeendelea kuimarisha utoaji wa elimu kwa wadau katika kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi kuhusu ubora, usalama, ufanisi wa bidhaa, ambapo njia mbalimbali huwa zinatumika kuwafikia wananchi. Kwa mfano, katika mwaka wa 2015-16, katika miaka miwili hiyo niliyoitaja, tumeweza kufikia wadau 140,283 kwa njia mbalimbali. Tunaenda kwenye mashule. Mheshimiwa mgeni rasmi, sijui kuhusiana vizuri kuhusu Mwanza kwa maana ya ukubwa wa tatizo la vipodozi, na hapa labda mheshimiwa, nichukue nafasi hii pia kukuomba kwamba unapokuwa unapata fursa za kuzungumza na wananchi katika eneo la Mwanza, basi utusaidie sana pia kuzungumza nao kuhusiana na hili suala la vipodozi. Wamama wamekuwa wakitumia, hata wababa siku hizi wamekuwa wakitumia vipodozi hivi ambavyo vina madhara. Unapendeza kwa muda mfupi sana, lakini madhara yake ni ya muda mrefu, ambayo pia yanapelekea kuleta gharama za tiba kwenda juu, kwa sababu gonjwa utakalo kwenda kulipata baada ya kuwa umetumia bidhaa hizo mara nyingi inakuwa ni gonjwa ambalo linahitaji matibabu ambayo mengine yanaweza yakawa ni ya gharama sana, na mengine ambayo yanaweza kuhatarisha maisha ya mtu na hata kupoteza maisha, mfano kama magonjwa ya kansa na magonjwa ya figo. Kwa hiyo tunakwenda kwa shule siku hizi, tumegundua kwamba tukienda kwenye shule tukaongea na watoto wadogo waanze kuchukia Aina hii ya vipodozi wakiwa wadogo. Wakati sisi tunaendelea kufanya kazi yetu ya msingi ya kuvizuia, lakini pia uelewa wa wananchi wenyewe kuacha kutumia vipodozi hivi tulifikiri kwamba ni wa muhimu sana. Kwa hiyo katika program zetu hizo tumekuwa tukifikia wadau mbalimbali na kuwahamasisha kuhusiana na kazi za mamlaka, lakini pia madhara mbalimbali ambayo yanatokana na baadhi ya bidhaa kama hivyo vipodozi na bidhaa zingine ambazo tumezipiga marufuku. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanzisha pia namba ya simu ambayo ni toll free number ambayo ni 0800 11 0084. Namba hii inamwezesha mwananchi yoyote yule kupiga simu hii bila malipo kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa.
Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.